Uko na kofia tuende silence kwa sababu baba amepoteza bodyguard wake. Some few minutes imeisha, baba amepoteza bodyguard wake mwenye alikuwa namba 2 kwa Ogeta. Haya. Asante sana kwa wale wametoa kofia kwa heshima. Baba Raila Odinga amepoteza bodyguard wake. Hiyo ndio simu napokea kwa saa hii. Pole sana familia ya yule bodyguard. Mungu awapee amani. Na pia baba, Mungu akupee nguvu, usishtuke. Kwa sababu mshtuke inaweza kukupata, utaandika mwingine. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Mr. Speaker, tunapoenda kwa mada ya leo ya kwamba wazee ni time ya vijana ama ni time ya wazee, ama wazee waende nyumbani, vijana wachukue uongozi. Mr. Speaker, wale vijana ambao wanaonekana kuwa viongozi ni magundi. Na Mr. Speaker, kijana kama Gaucho, mfano tu kijana kama Gaucho, yeye ndiye nafaa akuwe MCA wa mahali, na yeye ndiye amesimamia Kenya Goons ya kupiga wabunge wale wamechaguliwa, na yeye mwenyewe hana ofisi. Huwezi niambia kijana kama unataka kiti lazima unyenyekee na lazima utii pia hao wazee. Na pia nyinyi wazee muende nyumbani, mumekula vya kutosha. Mtu akapa Kisumu anajiita Oburu. Oburu anajiita youth leader na yeye ndio mkubwa kwa Raila. Na Raila ajiite nani? Kama Oburu ni youth leader wa ODM, naye baba Raila Odinga ajiita aje? Na Oburu ndio first born kwa Raila. Na Raila ako na 88, Oburu ako na 99. Mr. Speaker, sisi kama mavijana tukitaka uongozi lazima tuweke ukabila kando. Mambo ya kusema ati mimi ni Mluya, mimi ni Mjaluo, mimi ni Mkamba, mimi sijui ni Mkisii, hiyo ni vitu imepitwa na wakati. Tuweke pamoja mawazo yetu na tuchague kiongozi kwa sababu ya manifesto yake. Mimi nasikia watu wanakejeli PK Salasya. In Kakamega County ama in Western Region, PK Salasya ndio mbunge wa kwanza kwa kufanya kazi. Mbunge wa kwanza Western ni PK Salasya. Na PK Salasya ameenda tamu ya miaka 2, tamu ya kwanza miaka 2. Na wewe unasema ni mwendazimu, na wewe unatoka Homa Bay na mbunge wako amekula basari ya ndugu yako, amekosa kwenda shule. Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ambaye amelelewa kwa umaskini. Kando na ile uendazimu unasemanga ni mwendazimu, ni mchapakazi. Na watu wa Mumias East hawakukuwa wajinga wakachagua huyo mtu. Ni kama tu Kholera Ward. Watu wa Kholera Ward hawatakosea kuchagua mimi. Kando na hiyo kusema tap tap TikTok, maendeleo inafanywa. Pesa inatoka hapo TikTok inasomesha watoto. Pesa inatoka, hatutegemei mambo ya county government itume pesa. Before itume, TikTok imeshalipa pesa ya kusomesha watoto. Na hiyo ndio mambo ya PK Salasya anafanya kule Mumias East. Enda kule uone venye mashule imejengwa. Wamama wamefanya, wamewekewa biashara. Juzi last year ametengenezea mawheelchair walemavu wote mpaka akagawa kule Matungu kwangu. Mheshimiwa PK Salasya ni mtu ametoka kwa familia umaskini na anajua umaskini ni nini. Wewe hata kwa familia yenu hakuna baiskeli na unakejeli mtu mwenye ni mbunge, sitting mbunge ambaye amehakikisha familia maskini kule Mumias East kila mtu ako na baiskeli anaenda naye kwa shule. So Mr. Speaker, ni time ya wazee kwenda nyumbani kuwa advice wa vijana. Wazee wakuwa maadvisor wetu. Tukikosea wanakuja wanasema enda hivi, uende hivi, uende hivi. Mr. Speaker, mada ya pili. Wamesema in Homa Bay County, Homa Bay County, Homa Bay County kwa Gladys Wanga ndio county number 2 kupachika watoto wa shule mimba.
Nani nyamaza? Nani tafadhali, nani nyamaza? Nyamaza nani? Tafadhali. Mr. Speaker. Nani? Tunyamaza hapo niongee. Tunyamaze. Tuacha nitasimama hapo mpaka dakika ya mwisho.
Waende watoe kwa Citizen.
Mr. Speaker, mimi sio mjinga. Kama umeona Citizen taarifa ya leo saa 7 sharp, Citizen imesema mzuri, in Homa Bay County ndio county number 2 kwa vijana kupatiana mimba kwa watoto wa shule.
Hapo Nuru, hapo ni ukweli.
Mr. Speaker, tunapoongea mambo ya wasichana kwa shule lazima tuweke hiyo kitu serious. Wacha wakimaliza kuongea nitaongea. Mkimaliza kuongea mimi nitaongea pia.
Hey.
Wacha wapige kelele. Niko sawa, si wanyamaze. Mr. Speaker, hapo Homa Bay ndio bado niko. Hapo Homa Bay hapo. Na nyinyi mkitaka kusikia uchungu, endeni mtoe hiyo kitu Citizen. Kwa sababu nimeitoa huko. In Homa Bay County, nataka niambie Mama Gladys Wanga, wacha PR, saidia watoto wa Homa Bay County wasipate mimba ya mapema.
Nuru, tuko hapo.
Mr. Speaker, huyu mama Homa Bay Gladys Wanga, wewe ni mama ambao unazaa na ni uchungu sana, mtoto amelipiwa school fees na bodaboda Homa Bay anapachika mimba na huyo bodaboda anapotea, mtoto anazaa, bodaboda anarudi, na wewe ndio mama governor hiyo Homa Bay County.
Hey. Hey. Yes. Governor.
Nataka niambie Gladys Wanga, wewe kama governor na wewe ni mama, lazima ukubali kumaliza mimba za mapema in Homa Bay County. Hatuwezi ruhusu. Nani nyamaza? Namba 1 ni kaunti yenu. Mahali unatoka hapo ndio kaunti namba 1.
Wewe mzee, mzee.
Wewe ni mzee na uko hapa Nairobi unasumbua watu.
Mzee, we want decorum here.
Kwenda nyumbani ulee mbuzi. Ala. Wazee kama hao hawezi laani mimi. Hawezi. Kwani baba yangu ananilaani? Huyo sio baba yangu ananilaani. Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Gladys Wanga, mimi kama Nuru Okanga siwezi ruhusu kaunti ya Homa Bay ikuwe number 1 ikuwe number 2 kwa kupachika watoto mimba, na hiyo kaunti inaweza kuwa ndio number 1 kwa kufanya vitu mbaya.
Nuru hapo. Kweli.
Nataka niambie Gladys Wanga nikimalizia, mimi kama Nuru Okanga, kama utakomesha mimba za mapema kwa hiyo kaunti, tutatafuta mtoto yako mahali anasoma, hata mwalimu apewe mtoto wako mimba, ndio usikie huo uchungu wazazi wanasikia.
Mwambie Nuru. Yes.
Na mimi siogopi kusoma. I rest my case. Nimeongea.
Asante sana Bwana Spika. Asante sana Bwana Spika. Asante sana Bwana Spika. Ni Franco wa Jacaranda. Ningependa kuongelea hii mambo ya wazee. Mambo ya wazee.
Hawa wazee tafadhali mtoke kwa hizo maviti. Hakuna kitu mnatufanyia. Tangu mkae kwa ofisi, kazi yenu tu ni kuibia wana vijana. Tunaambia vijana simameni imara na mkuwe gangari. Tumechoka na wazee wamekoma kwa kiti. Mwingine anaitwa Atwoli. Mtu ako 75 ndio sasa anazaa. Na shida mtu saa hii ako 75 na anapeana mimba saa hii. Atwoli, tafadhali fanyia wananchi kazi. Vijana hawana kazi, wengine wananiniwa kwa ofisi, wewe sasa ndio unazaa at 75. Mr. Atwoli, tafadhali ulichaguliwa kwa hiyo kazi utetee wafanyikazi. Tafadhali fanya kazi katika hiyo ofisi. Atwoli tafadhali, tumechoka na hizi PR. Tumechoka na PR Mr. Atwoli.
Point of order, Mr. Speaker. Naomba kama tuna discuss katika eneo letu. Hebu lingie kanyo, lingie kanyo. Najua. Na kuomba ndugu yangu, wachana na mambo ya mtu kuzaa akiwa mzee. Maybe hautakuwa mzee. Sasa wewe discuss, unataka kuwa go to chair, the secretary.
Amekaa hapo sana, nafaa toka sana.
So umekasirika. Hebu discuss kitu, wacha familia yake.
Yeah.
Discuss tu mambo yenye ina affect wananchi, lakini wachana na familia yake.
Hata ile unana amesema withdraw. Hapo umesema point.
Na kuomba tu. Yeah, asante, endelea.
Hata ya Nuru amesema ile ni baya.
Ukimaliza alafu bunge inaisha.
Asante sana Bwana Spika. Ningeendelea kusema kwamba hawa wazee wanafaa watoke kwa ofisi, waachie vijana pia waingie. Wamepora hii nchi sana. Hii nchi wazee wamepora. Na wakiendelea hivi vijana hawatapata kazi juu ya wazee. Wazee wamekuwa kwa hizo ofisi. Tumewaona na tumezaliwa tumewapata kwa hizo ofisi. Ukienda kutafuta kazi unaambiwa experience. Unashindwa hii experience unapata wapi kama wazee wamekuwa kwa ofisi? Tunawaambia wazee, ukishafika miaka ya kwenda nyumbani, enda tafadhali, acha vijana waingie. Wazee wamekaa sana kwa ofisi na tunaona tumechoka na wazee kukwama kwa ofisi. Tafadhali, tafadhali, vijana wanatafuta kazi, nyinyi mmekwama kwa ofisi. Tumeona hata saa hii kwa serikali ya William Ruto anazungusha tu marafiki zake kwa ministry. Akina Aden Duale, akina Murkomen, anabadilishwa ministry after ministry. Na kuna vijana wamesoma hapa nje hawana kazi. Tafadhali Mr. President, pea vijana opportunity wapate kazi. Uliingia hapo ndani ufanyie vijana, ufanyie wananchi kazi. Tangu uingie hakuna kitu yote umefanyia vijana, hakuna kitu yoyote tunaweza kukumbuka nayo. Tafadhali Mr. President, tunataka ufanye kazi, tunataka usaidie vijana, tunataka uchumi wetu imarike. Tangu ingia hakuna kitu tunafanya. Tukiangalia mwenye mlingia naye Traore anafanya kazi Burkina Faso, hata anajengea watu nyumba na ni free. Hapa kwetu Mr. President ananyanyasa wananchi. Asante sana Bwana Spika.
Hata watu wa nyumbani wanasema hiyo kitu nimechukua mapema. So Mr. Speaker, nataka kuenda nyumbani. Nataka niende nyumbani nikombee wale watu wenye wameamini ya kwamba Oburu is a youth leader. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Kwanza hapo, hii ndio mada naingia hapo, iko hapo. Nataka kusema hivi. Kama we ni mzee, uko 80 years, 66, 50, 89, jua tu vizuri sisi mavijana tunakuja kumenyana na nyinyi. Mumekula hii nchi, imetosha. Imeisha. Wengine wanasema ya kwamba wameleta demokrasi, lakini unapata kukula yenye amekula nao hii nchi imelipana na hiyo demokrasi. So 2027 wanaenda nyumbani. No bargaining, no doubt. Tumechoka. Wacha hata sisi pia watoto wenye wanakuja watasema wakina Oria walipigania demokrasi. Wacha pia sisi tupiganie demokrasi. Mumekula ya kutosha. Na ninataka kusema hivi, mavijana mchukue hizi nafasi. Oburu, unajua vizuri Oburu ako 80, sijui 89, sijui 90. Eti bado anatembea hivi, anatembea hivi, anasema eti yeye ni youth. Sasa mimi ni nani? Kama Oburu ni youth, wa Siaya County mimi ni nani?
Wewe pia ni youth.
This is why I'm saying this. Na hii wafikie ya kwamba Oria Tibim is coming Siaya County. Hapo ndio home base. Na ukijua unaenda kucompete na Oria, mimi nilishasema hapa mapema, mimi sitaki kura. Niko na strategies yangu, sitaki kura.
Nyi muende tu mutaniona hapo, lakini ukipenda upige, ukipenda usipige. Lakini asubuhi na mapema Oriani Senator. Breaking news. Juu hao wazee unapata mtu ako 80, mtu ako 33, lakini unapata huyu wa 33 anapigwa vita. Huyu wa 33 years anapigwa vita. Hataki kupewa nafasi. Unaona mtu kama Babu anapigwa vita. Mtu kama Jalas alikuwa anapigwa vita eti kwa nini alienda kwa government mbele ya baba. Sasa ndio hiyo wamemfuata. So mimi sioni vita yenye Jalas hata alikuwa anapiganiwa. Eti usiingie kwa meeting, usiingie kwa meeting. Kwa nini umetangulia baba? Kwa nini umetangulia baba? So tunataka kuambia watu kama Babu Owino, Peter Salasya na Jalas, nyinyi ndio mavijana, ni mwende wazimu lakini anachapa kazi kuliko hao wenye wakopiwa. So mimi nataka kusema hivi, usikuje hapa eti unaita mtu kama Peter Salasya mwende wazimu. Ni mwende wazimu, lakini kazi yenye anachapa Mumias East hata guka yako hakuwahi chapia watu wa kwao. So mimi nataka kusema maviongozi wakina Uhuru Kenyatta, wakina William Samoei Ruto, Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga, Eugene Wamalwa, Wamakuku, munaenda nyumbani. Munaenda nyumbani. So nataka kusema ya kwamba sisi ndio mavijana wa kesho. Sisi ndio tunataka future yetu ikuwe bright. Angalia kama Kasipul Kabondo. Unapata huko Kasipul Kabondo, ule MP wa huko anaitwa Ivo Mbara. Hakuna Ivo Bara. Hakuna kazi anafanya nako 80 years. 80 for Christ's sake, 80. Kwa nini hawezi? Kwani mavijana wa kukompita hapo hayuko? Mavijana wa kusimama na hivyo bara wayuko? Na ndio maana nasema watu wa Kasipul Kabondo, muamuke mapema na mufight for revolution. Revolution is coming. Revolution is coming home. Kuna kijana hapo nimeona amejitokelezea, nataka sumumpatie Wycliffe Opiyo, mumpatie uje punje kuliko munawacha mtu mwenye ni mzee amekula Kasipul Kabondo apatiba vijana kazi na hakuna kitu anafanya. So mimi nataka kuambia hivi, muangalie mtu mwenye ataleta maendeleo kama Wycliffe Opiyo Wuod Japuonj.
Unainua mkono. So inue mkono.
So sisi hatutaki wazee hapo, tumesema wazee wanaenda nyumbani.
Ilikuwa swali moja adhabu malizie.
Mr. Speaker, mi naomba Oria atueleze, na wewe pia ni kama usikii vile Oria anaongea. Vile imeanzwa hapa, hakuna hata mjadala moja Oria ameiguza.
Kwani si ngoja.
Tafadhali, hakuna hata mjadala.
Ngoja, order. Order. Order, order member.
Ako sawa. Si anaongelea wazee.
Order member. Order.
Wazee iko kwa mada.
Order members.
Ako sawa.
Order members. Order. Sawa. Sikiza. Nafikiria kwamba ndugu yangu wewe ndio wejielewi. Mada tunasema ya kwamba wazee waenda ama vijana wa na hiyo ndio riadha tunazungumzia. Si hiyo ndio mada tunazungumzia hapo. Ama nini swali yako gani?
Asante Mr. Speaker.
Summarize.
Mr. Speaker, nikisummarize Mr. Speaker. Hapa oye oye.
Order, order. Summarize.
Mr. Speaker, nikisummarize. Hiyo mada ya mzee sisi ndo tumeleta na tumediscuss. Na tumesema ya kwamba wazee waende wapi? Nyumbani. Na hata mwenye ameniuliza swali ni mzee. 2027 unaenda nyumbani. Kuna kukaa hapa Nairobi. Na nataka kuenda kwa mada ya mwisho Mr. Speaker.
Say time, time, time.
Sawa. Mr. Speaker, nikimalizia, Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia Karen Nyamu ya kwamba sawa, nikimalizia Mr.
Haiko kwa mada, malizia, malizia hapo.
Speaker.
Haiko kwa mada, sawa. Number 2. Number 2, number 2.
Nikifinalize Mr. Speaker, nasema mavijana.
No, no, time.
Asante Bwana Spika.
Jamaa acha kuja
Bwana Spika, naomba attention.
Order.
ananisukuma sukuma hapa aje, si atafutie space yake.
Naomba attention Mr.
Ilikuwa wapi?
Speaker. Mimi nataka kusema hivi. Hii mambo ya 6,000 Bwana Spika.
Yes.
Hii mambo ya 6,000 Bwana Spika ilikuwa porojo mkubwa kabisa. Kwa sababu saa hii tumepeleka mkono tukasalamiana. Ingekuwa hiyo 6,000 iko, Tungekuwa tunaiona Bwana Spika. Which means ilikuwa mdomo kusweet talk hao wapiga kura Bwana Spika, ndio wapigie Azimio kura. Hakuna 6,000 mahali ingetoka. Ni venye tu Ruto alisema nikiingia kwa uongozi Hustler Fund ndapea kila mwananchi 50,000. Kunaye Bwana Spika hapa anapewa 50,000. Bwana Spika unapewa shilingi 500, 500 itakusaidia na nini? Hata iwezi nunua mayai crate moja peke yake. Bwana Spika, hii mambo ya 6,000 ilikuwa porojo ya Raila Odinga kuclinch kiti ya president. Lakini saa hizi hakuna mahali mtaiona. Watu mtoke muende mtafute mjengo. Mwache hiyo kungoja ati Raila atawaletea 6,000, atoe wapi? Yeye mwenyewe anaomba pesa ndio aende huko Sudan. Wewe utapewa pesa na nani akupee pesa? Bwana Spika, hii mambo ya wazee. Hao wazee wameshikilia hii kodi ya Raila muda mrefu. Bwana Spika, na saa hii hao vijana wasipoamka chini, bado hao wazee wataendelea kuwa viongozi. Sababu kitu ya kwanza Bwana Spika, hao wazee wamekula hii nchi. Vile wamekula hii nchi wako na pesa ya kubribe hao wapiga kura hapa. So hao mavijana lazima tuamke chini na tuangalie kiongozi ni nani. Tusiangalie sababu mtu amekuja na Land Cruiser ama amekuja na V8, tunaangalia yeye. Bwana Spika, ukiangalia mtu kama Oburu Odinga, mtu mwenye amechoka hata kutembea tunashikilia yeye. Hadi yeye bado ni senator wa mahali Bwana Spika. Bwana Spika, hiyo kiti inafaa iwekwe kwa kijana mdogo. Mtu kwa presidency wanataka kwa familia yao, women rep kwa familia moja. Yani hao hiyo familia peke yao ndio kuna uongozi huko Nyanza. Bwana, saa hizi ni the high time. Kama vijana tuamke chini. Wewe unapiga mdomo huko na huwezi ongea hapa, kumbafu. Bwana Spika, saa hii kama vijana lazima tushikane vijana na tukue youth for youth, tung'oe hao viongozi kwa mamlaka hawa. Hao watu wametusumbua. Hao watu wametusumbua kudandia kwa makodi ya Raila Odinga. Na tunaanza na huyo Raila Odinga 2027 Bondo direct na hao viongozi wengine wale wameshikilia kodi lake. Asante Bwana Spika. Natembeya bado ni kijana mdogo sana. Natembeya ndo president 2027.
Asante sana Mr. Speaker. Kindly, Mr. Speaker.
Order, Wanjala.
Godhe Ruto. Kuna kitu moja nasikia ati mnasema Ruto amefanya kazi. Hakuna kazi yoyote amefanya. Wachana tuambie ukweli. Ruto hata pale hivyo Mount Kenya ni mauongo tu ameenda kuwapelekea. Hakuna karandasi zenye amewapelekea wafanye. Yetu amepeleka uongo pale, onge uongo yake amalize azege. Saizi unaona amechukua vijana na senke aliamua kupeleka huko. Ndio ati kuna watu wametokea. Ati kuna mraia imetokea mshangilie. Hakuna. Kwa hivyo ni kuanza tuanzie na kusema hakuna msaperi alikuwa ametokea pale. Wale ndio walikuwa wamekanjwa kichela yao ndio waende watokee pale. Kwa hivyo hiyo ndio design yenye walikuwa wamepewa. Na alafu sasa wachana tuingie kwa hii mambo ya wazee. Wazee mmetafuta kichele yenu mmetosheka nayo. Zegeni mwende mpumzike, mkule retirement yenyu. Roho safi. Wachaneni vijana waanze kutafuta vichela zao sasa. Vijana ni wakati wetu. Tuachanange kwenda kuulizwa kwa mboka. Tunaulizwa kwa mboka ati sijui umefanya, sijui uko na nini ya miaka ngapi na una hiyo experience. Wewe ni wakati umetoka kwa mode, umetoka kwa chuo, umetoka nini chuo, ndio unakuja kutafuta wera. Lakini unakuja kuulizwa kwa hii wera, umetafuta nini lini? Atume nini uko na experience ya kitu fulani miaka ngapi? Na una je, ule mzee ako pale, hataki kukuachia utafute kichela hata wewe. Mzee ni wakati, hata hawa wazee ni wakati sasa, hata hawa wazege. Kuanzia na kina Ruto, kuanzia na Raila nani, wazege. Ni high time hata sisi tuanze kutafuta kwa hizi high chance, tuanze kutafuta hata sisi viti ka vijana. Hawa wazee wanatuchapisha siasa haziwezekani, siasa hazionekani, hata wa Munyoro hata yeye azeke.
Tumechoka na hao watu wote, hata kina Kalonzo. Hakuna place ya wazee wanatusaidia saa hii. Hakuna kitu yoyote wanatuongelea ya maana. Hakuna msee yoyote anakuja kwa meza anasema vijana wako kiunenge, anaweza waongelea. Ati vijana wako kiunenge wanaweza bonga. Hakuna hata msee mmoja anatuongelea. Saizi ni high time kama kina Ndindi Nyoro watokee vijana kaa hao.
Oda bwana, mbona
Vijana kama hao akina Ndindi Nyoro, akina Babu Owino,
unaweka tu kila kitu wewe unapiga tu kelele kila kitu ukiongelea
akina Ndindi Nyoro, watu wenye wanajua haki zao mraia, wanajua venye wanaweza zitetea.
Ukitaka kupiga kelele.
Si kama hao wazee tumbocrats wenye wanajua kuweka vitu zao kwa tumbo. Kindale wataki kujua hawa wenye wako Kindale. Kama leo nitaenda kwangu kejani nilale nikiwa Kindale.
Ongea ongea.
Kwa hivyo kitu yenye mimi ndasema ni high time huyu mzee azege, hawa wazee wazege.
Leni share.
Kwa hivyo waache kutusumbua. Ni high time hata sisi vijana tuamue kama ni MP tunataka, tunaweza kuo. Hizi deko ni zetu, hazijatengea wazee peke yao.
Achukua swali moja ndio umalizie. Engineer. Uliza swali.
Asante sana wanabunge. Unajua mimi nashangaa kuna Kiswahili zingine ziko hapa kwa bunge. Kuna mimi nataka uniambie Kindale ni nini? Mimi sijui Kindale. Spika, naomba tu. Sawa. Mimi naomba tu at least huyu ndugu yangu huyu member akiongea ajaribu kusema Kiswahili ambayo Kiswahili mufti ambayo tulisoma shule.
Hiyo ndio
Mimi hiyo ndio nimeelewa nayo.
anabanja hivi. So mchapie.
Mchapie brother. Sasa ndio nasikia nikisema kama wazee mumefika pahali ya understand vitu za Gen Z, ni high time muzege hata nyinyi wazae. Juu saizi sasa ukiangalia generation ni generation Z penye imefika. Sasa kama ni alpha ingekuwa inakusumbua hivyo venye Z inakusumbua, ungekuwa unafanya. Kwa hivyo tunasema wazae zegeni. Ni high time hata sisi wenyewe tujiundie. Ni high time hata sisi wenyewe tujiundie hizi deko. Tukitaka hizi ma MP wachaneni kwanza tuamue kunyakua. Tuamue kunyakua, tuache kukaa Kindale venye tunakaa vindale saa hii.
Malizia.
Kwa hivyo tunasema ni high time kuanzia na viongozi wenye wanajipiganga kifua hapa wanaweza tutafutia ati sijui nini, wazege. Na usikuje kuletewa mkuchi ya Roabe atuweke kwa mfuko bro tena. Wachaneni tuamue, hawa wazee wasikulete mkuchi ya Roabe. Wachana wazee wazege. Ni high time tuamue wazege kabisa. Usiletewe Roabe ati wewe ndio mchague. Kumbuka uko Kindale kwa siku zote. Miaka ngovo umekaa Kindale kijana. Kwa hivyo usiletewe Roabe ati ndio ikuweke kwa mfuko. Wachana wazee wazege kuanzia na Ruto na Raila. Wazege na huyo wa Munyoro. Hakuna mse atatusaidia hapo, wazege wote. Saizi wanaongelea mambo ya Bob 10 na hizo Bob 10 hakuna mse mwenye ameziona. Tuongeeni ukweli. Wanabishania na Bob 10, Ruto na wa Munyoro. Hizi Bob 10 hakuna penye tumeziona hata sisi. Hawa wanataka wajifaidi nazo, lakini sisi tunaendelea kukaa Kindale. Wanajisaidia hizo Bob 10 kila siku.
Haya sawa.
Hiyo kichela ni lazima watu waambie wanabishaniana juu ya nini. Kwa hivyo mimi nasema wazege na tuwanakuo. Wazege kila siku naitwa Kagikuyu na simu nako.
Ngoja.
Experience. Vijana wana kazi, hawataki kuulizwa mambo ya experience. Ukikuja na karatasi, pewa kazi. Kama huna karatasi, pewa kazi. Mambo ya experience utajua mbele mbele. Kitu nataka kuambia wazee, 2027 hawa wazee wenye wanatetea vyama, mnaenda nyumbani mapema asubuhi. Hatutaki kuwaona kwa sababu mnatuharibia inji. Kuna mandugu wawili kutoka huko Western wanasema mmoja akishiba mwingine hana shida. Najua mnawajua hao jamaa. Nataka kuambia natembea, natembea kuja nyorosha hao jamaa. Nataka waende nyumbani. Kila wakati jamaa anamaliza tamu anasema amesimama tena. Anasema amesimama useneta, anasema kuna mtu wake anataka kusimama ugavana. Kwani nyinyi ni kina nani? Kuna huyu gavana wa Bungoma Mara ya kwanza alikuja na scandal ya wheelbarrow kununua over 110,000 each wheelbarrow. Last year tena amekuwa na scandal ya kupanda maua. Maua peke yake ya highway anapanda na 125 million. Kwa nini mchezo gani tunafanya? Watu Bungoma nyumba ni za nyasi, watu Bungoma nyumba ni za matope, watu huko hawana ajira. Vijana wanalalamika. Vijana wote 2027 kujeni tuingie katika hii bunge. Kitu kingine nataka kuambia, nataka kuongelea kidogo mambo ya Mount Kenya. Mount Kenya, mambo ya promises imeisha. Munisikie vizuri kabisa. Mambo ya promise imeisha. Ambie Mr. Rice angekuja huko na mainjinia wa kutengeneza Nithi Bridge. Hiyo daraja imeongelewa sana. Saa hivi vile tunaongea hivi, miraa haiendi Somali. Ethiopian Airway haibebi miraa. Saa hivi vile tunaongea hivi, majani ile ya sukari, ile majani haiendi Southern Sudan.
Sudan kwenyewe.
Haiendi kwa sababu Mr. Rice aliita opposition ya Southern Sudan akaongea nao, badala aongee na Sudan serikali yenyewe.
Sudan.
Wewe itakuwaje wakati bibi na bwana wamepigana, unaita bibi unalala na yeye, wakati uite bibi na mzee wakuje ujue shida yao ni nini? Wacha kuita opposition hapa Kenya. This country is made for peacemaking to other countries. Wacha upakuzi. Vijana tusimame, kama kuna kosa ambia wazee, na hivyo ndio nchi yetu itaenda mbele.
Namba 2.
Asanteni.
Chepe chepe amegonga ndipo dakika 3 tu hapo hapo.
Kuna kitu yangu. Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Kwanza nataka kwanza na hii mada nimesikia ya Homa Bay. Unajua hapa bunge tumekuwa na mtindo.
Tu hakufafanua ni wazee wa aina gani. Haya, nyamazeni. Nyamazeni ni mjibu. Nyamazeni. Haya, imetosha. Sasa mimi nataka kuambia kwamba vijana, unajua vijana wa siku hizi wanataka wapewe tu kiti na lazima. Kama unataka kiti usipigie kelele hapa Jacaranda. Toka uende kwenu, uende upigie kura na vijana wenzako, uende kwa parliament. Wewe haya, ngoja. Haya. Kitu ya pili nataka kuambia kwamba
Bwana Nairobi na kila mtu bwana, sio wazee.
kitu ya kwanza nataka kuambia kwamba kitu ya pili nataka kuambia kwamba
Kwanza yeye anafaa aende nyumbani yeye.
mimi hakuna siku yenye nimerudia serikali. Na nataka kuambia kwamba ni vibaya yenyewe kama Ruto anaandika wazee, analeta kazi, anawacha vijana mahali. Lakini nataka kuambia kwamba kitu kingine tena, maisha yako yakiharibika, walaumu mzazi wako.
Wewe.
Kama mzazi wako hakukusomesha akakupeleka kozi fulani,
Wewe maisha yako imeharibika.
unapiga kelele hapo Jacaranda, hakuna mahali unaenda.
Wewe maisha yako zimeharibika. Wewe unaongea maisha yako zimeharibika.
Sasa wewe ulikuwa unataka
Wewe uko wapi? Uko wapi?
Ruto akuje, ulikuwa unataka Raila akuje akusomeshe ndio akupee barua ya kazi.
Uko State House.
Mshindwa kabisa, mko na akili ya ujinga. Mimi nataka kuambia kwamba vijana, wakati mnasema kwamba wazee waende nyumbani, wazee wanakula nyumbani kwa mlango wenu, mshindwa kabisa. Sisi tunajua kwamba Kenya iko mahali pabaya, yenyewe tunaelewa. Tunaelewa Kenya iko mahali pabaya. Lakini hata wakati Ruto alichaguliwa, mimi nisikia kwamba kijana ndio anachaguliwa Ruto sasa. Sasa Ruto kama Ruto sio kijana lakini anataka kuuza inchi. Sasa je, kijana mdogo akichaguliwa, si atauza inchi? Sio.
Sasa bati sasa ama Omosh nitakutafutia kazi. Bati sasa juu ya ile kuchukuliwa tu eti wapelekwe, hakuna kazi yenye anafanya.
Wamemweka huko. Nataka kuambia hivi, sisi vijana tusimame 2027. Mtu yoyote mwenye ako over 40 years, including William Ruto, ako over 40 years, huyo ni mzee. Mtu mwenye amezaa hapa nje ako na watoto wengi, huyo ni mzee. Aende nyumbani Sugoi, tupigie vijana kazi, waingie wafanye. So that mtu kama Omosh 1 hour apate kazi ya kufanya.
Mr. Speaker, sorry,
Bana Raila ni kijana.
Okay, unataka kuuliza nini Omosh?
Oh, Mr. Member mwenye kwa floor, toa for example na mtu mwingine. Mimi almost 1 hour.
Kama baba.
Oburu Odinga ni youth leader. Oburu Odinga ni eti ana baba ana mama.
Omosh, Omosh, hapo ndo mnapotea.
Mimi almost 1 hour.
Hapana, hapo ndio mnapotea.
Yatima.
Mimi niko na wazazi wote.
Omosh.
Oburu Odinga ni youth, ni yatima.
Omosh.
Wacha kwa youth leader.
Oburu huyo wenye unasema ni babu yako.
Ni youth, ni yatima, ana mama.
Oburu ni babu yako, unamweka aje kuwa youth?
Ana wazazi.
Oburu ni babu yako.
Raila ana wazazi.
Hata kama mimi sina mzazi. Oburu ni mzee. Ako over 90 years.
Ya.
Saizi anajifanya yeye ndio youth leader. Youth leader ni mzee na baba Raila Odinga ni mdogo kwake. Omosh huyu mwenye anamtetea hawezi akafika hata 30 years. Yeye ndiye anastahili kuwa youth leader. But hata anatetea mtu mwenye ako 90 years.
Jana wazazi aje.
Hapana Omosh, vitu zingine hata kama tunapiga siasa tufanye tu ukweli.
Kwani alitoka, kwani hakuzaliwa yeye?
Hata kama tunapiga siasa tunapenda ODM.
Na toa almost kwa jina, ongea tu kwa mada yako mema.
But sasa sawa, nimetoa. So nataka kuambia vijana wenye wako hapa. Nataka kuambia vijana wenye wako hapa. Tuende tushike kura. Tupeleke hao wazee nyumbani. Mzee wa kwanza anastahili kwenda nyumbani ni Ruto. Ruto must go Sugoi. Huyo ndio wa kwanza. Hao wengine senate wakina nani wakina nani ndio tuanze kuokota mwenye anaenda nyumbani.
Wakina nani hao? Si useme watu wote bwana.
Okay, mtu wa kwanza senate Oburu aende nyumbani.
Sema yeye mwingine. Aya, na nani tena?
Huko nyumbani akina nani, kuna MP wangu anaitwa Obiri, ni mzee, tupeleke yeye nyumbani.
Jina ya Raila mbona unaogopa?
Huyo ndio MP wangu.
Hii jina ya Raila mbona unakataa kusema?
Atwoli amechaguliwa lini Kenya?
Juu Raila pia ni mzee.
Kama wewe ni mfanyikazi, enda utoe Atwoli huko. Atwoli hajachaguliwa na Wakenya.
Ng'olewa meno sana.
Kama wewe ni mfanyikazi, enda huko kwa ofisi yake umtoe. Si ni ukweli? So tusiongelee mtu mwenye hayuko hapa bwana.
Ukianza na lazima uongelee mambo ya Raila pia.
So nikimalizia ni hii. Tufanye tu ukweli.
Wewe taja Oburu pekee.
Vijana hao mwenye mnataka tufanye mabadiliko, hawambo si president.
Wewe Raila pia ni mzee.
Hao wenye tunataka mabadiliko vijana, shikeni kura, tusikuwe tunakuja hapo unapiga kelele, hauna kura, hauna ID, ID yako ulienda kwa lodging ukaacha huko, unatupigisha kelele hapa. Enda uangalie ID yako penye huko, enda huko lodging utoe ID yako huko. Asanteni. Naona kulianga wapi?
Anapinga Ruto. Ana kazi ambayo aliweza kupewa na wananchi wa Homa Bay County. Kwa hivyo mambo ya wasichana ambao wamepata mimba sio kazi ya gavana.
Ni kazi ya
Kuna baadhi ya local leaders, kuna chiefs ambao tunao katika Homa Bay County. Huwezi kuja hapa kulaumu gavana kazi ambayo sio yake, hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo Bwana Okanga, usije ukadharau gavana wetu ambaye ni Mheshimiwa Gladys Wanga. Koma, koma. Nikiingia kwenye hii mada ya viongozi, mada ya kati ya wazee na vijana, mimi nataka niseme hivi, vijana wenzangu, tusiwe na mbio ya uongozi, tusiwe na haraka ya uongozi. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza ongoza bila kusomeshwa na mzazi wake, bila kujua nchi iko vipi. Ukiangalia nchini Kenya, wakati wowote tukiwa na shida, tukiwa na vita nchini Kenya, unakuta kwamba wale majamaa ama wale viongozi ambao wanaitwa nchini Kenya kutatua shida ama kuweka amani ni wazee. Hebu angalia wakati kulikuwa na shida 2007, yule ambaye aliweza kuleta nchini Kenya ni mheshimiwa aliyekuwa nani, Kofi Annan. Kofi Annan alikuwa mzee zaidi, lakini alipokuja nchini Kenya alitatua na alikalisha hao viongozi wote chini na akawaweka na tukawa na amani nchini Kenya. Sasa hivi ukiangalia
Ni akina nani ambao wanaweka amani katika nchi yoyote? Ni hao wazee. Kwa hivyo hatuwezi kudharau wazee nchini Kenya. Wewe usije hapa kijana mdogo na hakuna kitu yoyote ambayo umefanyia nchi. Unafaa uje hapa na utuambie kwamba mimi nimefanya hii na hii na hii na hii. Kwa hivyo nimejitokeza kwa kusema kwamba wazee wote waondolewe uongozini. Kama umeleta mada nzuri kwamba wazee waondolewe, tuambie ni mbinu gani ambayo utakayotumia kuondoa vijana wazee uongozini. Pigania, pigania kwanza, usituletee mambo ya wazee hapa hivi. Nchi itazidi kuongozwa na watu ambao wamekomaa.
Hata we mwenyewe uende Lenana High School ama Rapogi High, St. Joseph, upate watoto ni over 2000. Alafu mtoto watu wakifanya mtihani, mtoto anakukujia na namba 2000 kweli? Hata wewe ndio ulimzaa, jua yeye ni mtoto yako na ni mzigo yako, huwezi kumpea sumu, lakini inakuuma. Mtoto amekuja na namba 2000. Ruto amekuja nyumbani na namba 10,000. Alafu wa Kenya bado uko tena proud na Ruto. Hiyo namba 10,000 iko na zero ngapi? Mbona hakukuwa hata namba 5000? Angekuwa hata katikati, watu wakipewa promoted to another class, angeandikiwa kama mtu amepita ya mwisho. Juu kama watu ni 200, watu wanaenda kwa class nyingine, unachukua katikati, kila masi kweli. Unachukua namba 100 aende, 100 wabaki. Unaona? Mimi nasema hivi, wa vijana saa hii kijana, mada ni tuendelee na wazee ama watu waingie. Ndugu yangu, pigia rika yako kura.
Watu waingie.
Pigia rika yako kura. Kama wewe ni mzee, pigia mzee kura juu yule ameharibu maisha yako. Wewe huyo ndiye amefanya wewe ni mzee, uko na 50 something years, bado uko kwa hii giza. Wacheni hawa vijana, sisi tukae kwa hii giza tukipeleka wazee nyumbani. Ule mzee hataki kufanya vile wa vijana wanataka. Bwana, time yao imefika. Kila kitu inakuanga na mwisho yake. Mwisho ya river ni hapo. Nasema hivi, kama we ni kijana, bwana, tupige tu hesabu kidogo. We ni kijana, unapanganga line kwenda kupigia mzee kura, na huyu mzee akipata kama Ruto anakusahau. Unaona, umempigia kura, umeandika kazi, alafu huyu mzee anakusahau. Kuna vijana walimpigia kura, eh? Anachukua wazee ndiye anakaa naye, alafu wewe kijana umesahau ulimpigia kura, anaharibu maisha yako, bado unataka kuongeza. It means haribu maisha yako tena. Are you no more? Hesabu kidogo tu. Wewe mtu, sababu gani hii Mama Lucy hakujenga huku Karen?
Mr. Speaker, tunaweza uliza swali. Tunaweza uliza member swali.
Uliza Musa.
Asante sana member mwenye uko floor. Nimesikia umeongea vizuri, lakini swali yangu ni umesema mzee huwa anapigiwa kura akianguka.
Sijasema mtu ameanguka, nimetoa nini na Ruto.
Sikia tu, sikia. Ya na Ruto.
Juu Raila si president.
Swali yangu ni member mwenye uko floor. Ni nani huyo mwenye huwa anaenda anawacha watu wake, yaani anawacha vijana, anachukua wazee? Na nataka uniambie mzee mgani mwenye amewekwa sahihi au kwa serikali?
Raila.
Sawa.
Sema Raila, sema Raila.
Nasema
Opiyo Wandayi ni mzee.
hivi. Unaona, mama anaitwa mama mzee ama mama shosho kama wezi enda period. Unaona?
Nyanya mkuu.
Kama wezi enda period, it means amefika pale hawezi fanya nini, hawezi zaa. Na hawa wazee kama Ruto. Ruto unataka kusema Ruto ni 55 years, ni 50 years. Ruto ni mzee. Kama unataka kujua Ruto ni mzee na amesahau wale watu Ruto alimpigia kura. Kuna mtu anasikia vizuri?
Nalo au
Alichukua tu wazee wenzake akaweka naye. Na mimi nikimalizia nasema hivi. Unataka kusema Ruto saa hii anadili na vitu ngapi? Anadili na kitu moja. Ruto anatengeneza pesa.
wakana uwe kora uwe aloma.
Bwana, unataka kusema Ruto analipa school fee? Ruto analipa school fee, Mr. Speaker. Alipi school fee na wewe mwenyewe unaniangalia hapa. Unalipa school fee. Unajua? It means wewe unaangalia vitu ngapi? Unaangalia bibi yako vile sana yeye na Ruto yeye anaangalia vile atachukua pesa.
Sasa mimi nasema hivi, coming 2027 kama ni MCA, pee kijana mdogo anajua kuzaa na anajua maisha ni nini.
Hapo umeongea.
Wale wazee wanapora. Ruto, chukua Ruto saa hii, peleka Lenana.
Malizia, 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 malizia.
Mr. Speaker, nasema hivi, chukua Ruto, peleka Lenana High School.
Malizia.
Ulize Ruto, fee ni pesa ngapi patamu? Hajui. Juu alipi na wewe mwenyewe enda pale Thawabu, utajibu haraka haraka sana sana. Juu wewe mwenyewe bado unateseka. Lakini wewe mwenyewe uko hapa, ndugu yangu. I'm telling the truth. Mbele yenu hapa. Ukiangalia hapo, nasema hivi, kila kitu na kuanga na kama Mungu alipanga utazaliwa 2027 utazaliwa.
Time, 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 time.
Na nikimalizia Mr. Speaker nasema hivi.
Malizia, malizia, time, time.
Muongezea dakika moja.
Sawa? Nasema hivi Mr. Speaker. Nasema hivi. Hawa wazee unakujanga naye hapa. Unasema hapa kila siku.
Time, time, time.
Hawa wazee wanaangalianga wa vijana hivi. Wanasemanga hao ni watu wapumbavu sana. Hawa watu sasa umejua wanakunywa pombe peke yao huko karibu. Wewe unataka kuniua. Juu unasema kwa nakusaidia na wewe uoni.
Wewe usaidike kwanza.
Eh? Mimi hata kama mtu anaweza kasirika, lakini si watu wote wanaweza pewa wisdom. Omba Mungu wisdom akupee, uwaongee kitu inasaidia watu.
Bwana, time imefika, mwingine aongee.
Wachana feelings bwana ndugu yangu.
Na kwani wewe ndio ongea peke yako, wengine wasiongee?
Time songa.
Feelings watu waachane naye.
Basi ongea peke yako.
Na tuwachane na wazee.
Time, time songa, time, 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 time yako imeisha.
Hao wazee lazima waende nyumbani. Na wataenda.
Wataenda waende.
Lazima waende.
Bwana. Ongea bwana, songa songa ongea. Iko ni kitu mimba kama ni wadogo. Sasa mnataka Gladys Wanga afanye nini? Nataka bebe watoto apeleke kwao. Wakati unakuja hapa kwa flow na for reason. Hiyo vitu kama hizo ni chief. Tunafaa fuatilie. Gladys Wanga ameingililia wapi? Na unajua hii kitu imekuwa mtindo ya watu kulipwa pesa hapa kuja kutusi viongozi wa Homa Bay. Kuna siku ingine hapa walilipa mtu akuja tusi hapa Mbadi, tukanyamaza. Tena leo wamelipa pesa wakuja tusi hapa Nyawang'aya.
Nafikiri hiyo sio matusi nani?
Mimi nataka niseme hivi Mr.
Hiyo sio matusi.
Speaker. Hii imekuwa mazoea mtu kusema ati tutachukua mtoto wa Gladys Wanga tumpatie mimba. Yesu ni matusi.
Ziko na sheria itampata mbele.
Mimi nataka niambie, wewe pia angalia Kakamega kwenyu, wachana na mambo ya Homa Bay. Wache watu Homa Bay wafanye mambo yao. Wewe unakejeli Gladys Wanga. Ni Gladys Wanga ni mheshimiwa mwenye anaheshimika hapa. Wewe ndio utakuwa vice president wako hapa 2027 Ruto akiingia, kama hujui. Maybe Ruto akianguka. Mimi nataka niseme hivi. Gladys Wanga hana makosa yoyote. Chief ndo anafaa alaumiwe. Na kitu inaleta mimba mingi Homa Bay kwa sababu ya bahari. Unajua usherati na kuanga Homa Bay kwa sababu watu wanaishi karibu na lake. Pesa iko. Ndio kwa sababu unapata
Pesa ya kuchemusha ya kupea watoto mimi.
Kakamega watu hawezi shika mimba kwa sababu wanakula mrenda. Homa Bay watu wanakula samaki na omena, mwili imechemuka. Ndio kwa sababu watoto wanapata mimba. Sasa mimi nataka niseme hivi. Kitu inaleta usharati Homa Bay ni kwa sababu ya lake. Pale ya lake iko lazima usharati ikue, kwa sababu pesa ni mingi, chakula ni mingi. Mimi nikiongelea mada ya wazee, ati viongozi wazee, nataka niseme hivi, inalingana mnataka kuchagua vijana wa gani. Unaweza chagua kijana mwenye ni goon. Maybe unaweza chagua kijana mwenye afanyi kazi. Maybe unaweza chagua kijana mwenye haezi leta watu pamoja. Inalingana tunachagua vijana wa gani. Tukichagua vijana kama Salasya, Salasya ndio wanasema anavuta bangi. Hiyo bangi yake inamsaidia anafanya maendeleo. Salasya ako sawa.
Kabisa.
Salasya hata kama anavuta bangi anafanya kazi, tunaona. Ukiangalia hapa Kenya, I think Salasya ndio the best. Ukiangalia best MP utapata nani yako top 1 ama top 2. Ukienda Lang'ata, ukienda Lang'ata utapata nani alienda UDA lakini anafanya kazi, Jalang'o anafanya kazi. Tunataka viongozi kama hao. Wewe unajua hujaienda hata Lang'ata, uko tu hapa.
Mali wewe ongea, wachana mtu atembee.
Mimi nataka nikuambie, ukienda uangalie venye nani amechapa kazi, huyo jamaa amefanya kazi. Hata kama atakuja na ODM bado atachaguliwa. Na kama bado mtaleta mtu bado atamnyorosha.
Inalingana ni kiongozi ako kwa chama gani anafanya. Unaweza kuwa kwa ODM ufanyi kazi, unaweza kuwa kwa UDA ufanyi kazi, unaweza kuwa kwa chama opposition unafanya kazi.
Haya, malizia.
Sasa mimi nataka kusema hivi, 2027 tuchague viongozi wenye wanafanya kazi. Kama wazee wanaenda nyumbani waende tu, lakini tujue tunachagua vijana wanafanya kazi ama wafanyi kazi, kwa sababu vijana wengi pia wanapeleka tumbo zao, wapeleki kusaidia wananchi wenye waliwachagua. Tukiangalia kama hapa nini, hapa inaitwa Molem Ward. Molem Ward walichagua kijana mdogo, lakini ukienda Molem Ward hakuna kazi inafanyika pale. Kila kitu imeharibika, barabara ni mbaya, nyumba ni mzuri, lakini pale unaingia hata barabara hakuna. MP same, ni kutetea chama. MP hakuna kitu anafanya. Hata tafadhali ule mwenye alitolewa alikuwa anafanya kazi. Mwenje amelalisha, hakuna kitu anafanya. Sasa viongozi kama hao wanafaa waende nyumbani. Tafadhali hata mzee kushinda kijana. Nikimalizia, nataka niseme hivi. 2027 tuangalieni viongozi tunachagua. Tusiangalie tu kiongozi kwa sababu ni wa jamii yako ama mnaangalia chama.
Asa malizia.
Kitu imeharibu ni chama.
Number 3.
Tusiangalie chama. Asanteni.
Thank you.